Anacheza namba 8, lakini kiuhalisia Duke namba 8. Eneo namba 6, eneo namba 10 Young Africans hawana. Mpaka sasa hivi walipata usajili wa mchukua Dumbia, mpaka leo afanye nini? Ndio huyo tunaona anapoenda. Muda we know.
Ulisema kwamba ameanza kuchoka.
Last season, Last season tu.
Wao wanaanza na Jean Charles Ahoua moja kwa moja.
Msimu uliopita mimi niko tayari tushindanisha hata hizo namba za Jean Charles Ahoua za namba 10, namba 10.
Za namba 10. Kwa nini asianze pale?
Sawa? Ndio maana sikia.
Sio hata Simba labda anacheza tu kwa sababu ndio mpaka wanaanza kumtajataja Chama.
Hapana, unamwona huyu Okello? Okello hajaja, ni usajili perfect. Inawezekana akiingia akafit kwenye mfumo, Yanga atakuwa amewin kwenye eneo namba 10, watakuwa wamepata mtu.
Sawa, ni
Kwa mimi ndo maeneo niliyosema.
Nataka tusogee sasa.
Hakuna mtu anaweza kumtoa goalkeeper wa Young Africans kwa level aliyofikia, tumeona performance hakuna.
Hivi usajili wa Okello utainufaisha vipi Yanga kwa mtu asiyefahamu kwamba tayari sasa ule mchezaji ametangazwa, Allan Okello kwamba ni mwananchi atakuwepo pale Jangwani, na baadhi ya watu walikuwa wanahisi labda ataenda pande tofauti, lakini sasa rasmi
Watu wengine waache.
Ndio maana tumesema baadhi ya watu, au sio? Atainufaisha vipi klabu yake alafu tuweze kusogea? Unajua mapinduzi kule napo ni kuzito kweli kweli leo. Na mimi tayari nishajua yupi anapigwa.
Nitakwambia. Bwana Okello ni unajua miaka 25?
Mapema. Ndio.
Anakaribia ule umri unasema anaingia, anaanza kuingia kwenye prime 26, 27 hapo ukiingia, na mkataba wake ni miaka miwili na nusu nadhani. Ni mbunifu. Kwenye mipira ya dead ball sasa penalty ni mzuri. Anajua kutengeneza nafasi.
Japo alikosa ile penalty kule.
Kwa mfano mzuri tu game study, chukua game ya Stars, alitengeneza nafasi nyingi sana. Alitupa shida sana. Hasa anatumia mguu wa kushoto, hasa akiwa anatokea wide. Lakini pia naona kama ataweza kutumika kama mchezaji wa namba 10 itakuwa ni nzuri, au wanaweza waka switch, Max akacheza 11 afu Okello akacheza 7, of which atakuwa na madhara zaidi, atakuwa anainufaisha. Kwa hiyo walichoongeza Young Africans kwenye mchezo wao au kwenye kikosi chao, nafasi nyingi za kutengeneza magoli, mtu mwingine ambaye anaweza kufunga magoli kwenye maeneo husika. Yaani wameongeza mchezaji ambaye atawapa vitu vyote 360 ambao unahitaji kwa mchezaji ambaye anacheza eneo la juu kabisa la kiwanja. Mdogo, miaka 25 bado kabisa.
Anakimbia,
ana kasi, ana skills, sawa? Ana mguu, tunaita mguu wa dhahabu ambao anajua kuutumia. Kwenye mipira dead balls ni mzuri, sawa? Anajua kutengeneza nafasi, anajua kufunga. Sasa ataadapt vipi kwenye mpira wetu? Hiyo ni swala tusubiri.
Tusubiri tuone.
Lakini mpaka sasa hivi uko mbele shughuli wanayo.